Usiondoke please, nataka nikueleze maneno 10 ambayo yanatumika sana katika jamii. Yani maneno ambayo unapaswa kuachana nayo kabisa, yani baada ya kuona hii video. Naam, hayo maneno ni yapi je? Unajua nguvu ya neno litokalo katika kinywa chako? Mshale ukitoka ni umetoka, ni sawa na neno litokalo kinywani. Ndio maana hata mtu akiwa ashawahi kukuongea vibaya, yani hata akikuomba msamaha bado unamuona katika vile vimaneno vyake. Naam, hata Biblia inasema kuwa neno litokalo kinywani lina nguvu kubwa ya kulaani. Ndio maana watu wanadhani kwamba laana unaweza ukapewa na mtu mwingine, kumbe hata wewe mwenyewe unaweza ukajilani pasipo kufahamu. Sasa tunaenda kuangalia maneno 10 ambayo hutakiwi kujitamkia kabisa. Na moja, tuanze na hili hapa neno ambalo watu wengi wanapenda kutamka kwamba sina thamani. Unatoa wapi nguvu ya kujitamkia kwamba huna thamani? Mara nyingi hilo neno linatumika pale ambapo michongo imebuma, kazi umefukuzwa, ndugu hawakutaki, kila unakwenda uoni michongo, unavunjika moyo. Mfano mzuri, sasa hivi saa 9 sijalala, naandaa hii video kwa ajili yako nikitegemea napokuja kuipost ipate mapokezi makubwa, ila napopost haipati mapokezi niliyokuwa nayategemea. Pale ndipo unabaki unajiuliza, hivi kwa nini najichosha? Unafika stage ya kujitamkia kwamba sina thamani. Hilo neno unapojitamkia linakushusha hadhi, kweli unabaki unajiona huna thamani. Achana nalo kabisa. Yupo mwenye nguvu anayejua thamani yako. Hemu angalia Zaburi ya 139. Hemu tupasome kidogo, tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Pameandikwa hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Peta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Maana hakuna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Unapokutana na changamoto, kuliko kujitamkia kwamba huna thamani, ni heri ujitamkie kwamba e Muumba wangu, umeniumba vizuri, sina kasoro. Unapaswa kukumbuka kuwa hujajiumba, bali yupo aliyekuumba. Hivyo mwambie, hujaniumba ili nife, bali umeniumba niishi. Kesho yangu siijui, ila wewe unaijua. Niondolee moyo wa kukata tamaa, bali nipe moyo wa ujasiri. Afu sema asante God. Kisha kaa chini, fikiria unafanya nini ili upate michongo na maisha yaendelee. Kumbuka kuwa uhai ulionao ni wa thamani kubwa. Neno jingine la pili ambalo hutakiwi kutamka baada ya kuona hii video ni kusema kwamba Mungu hajibu maombi yangu. Wengi wanalitumia pale ambapo biashara zao zimeenda tofauti, ndipo wanapoanza kulalamika kwamba Mungu hajibu maombi, hii biashara kabla sijaifanya niliomba kwanza, sasa ona inakuwa hivi. Oh, kabla sijaingia kwenye ndoa niliomba kwanza, sasa ona ndoa imevurugika, Mungu hajibu maombi. Oh, na mengine kibao. Hapo ndipo wengi wakiona mambo yao wameenda tofauti na walivyoyaombea, wanaona kwamba Mungu hajibu maombi yao. Unapotamka kwamba Mungu hajibu maombi yako, unajikuta unaanza kutomwamini. Kumbuka hata kwenye Biblia, hata kama sikumbuki ni mstari gani, lakini kuna sehemu imeandikwa kwamba huna chochote cha kufanya ukamfurahisha aliyekuumba ikiwa haumwamini. Amini kwamba Mungu yu karibu nao waliovunjika moyo na kupondeka, huwaokoa. Hayo ni maneno ambayo yapo katika Zaburi ya 34:18. Kwa hata kama ukutane na magumu kiasi gani, usiseme kwamba Mungu hajibu maombi. Kumbuka kuwa anakujua zaidi ya unavyojijua. Huenda unavyomuomba ni tofauti na alivyokuandalia. Ndugu yangu, utaomba sana. Bila kupoteza muda, turuke katika namba 3, kufikia stage ya kusema kwamba hii shida nilionayo haiwezi kujibiwa au ishavuka majibu. Mungu anasema kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwake ni mepesi sana na ni madogo. Hayo yako katika Luka 18:27. Pale unapoona kuwa hili tatizo sasa haliwezekani tena, kwa Mungu linakuwa dogo sana. So kama ulikuwa unatamka usirudie tena kutamka kabisa. Turuke namba 4, kitu ambacho hakitaki kuwa katika mdomo wako. Mara kwa mara unaapia. Watu wengi wanapenda kuapia kwa Mungu wakiamini kwamba ndipo wataeleweka kwa haraka. Haki ya Mungu sitarudia. Hivi ulikuwa unajua kuwa Mungu anachukizwa na kitendo hicho? Haki ya Mungu nitakulipa. Haki ya Mungu nikopeshe, sitakuangusha. Haki ya Mungu Ijumaa ngapi nitakuletea. Haki ya Mungu, haki ya Mungu inakuwa haki ya Mungu. Ni heri useme kwamba nitajitahidi kwa uwezo wake Mungu kuliko kuhapia hapia hizo. Mungu hapendi kabisa.
Angalia hata tunapochagua kiongozi, wakati anahapia hasemi kwamba haki ya Mungu nitafanya, ila anasema kwamba Mungu aniwezeshe. Kitu cha tano ambacho unatakiwa kukiacha ni kuzoea shida. Shida inatoka inakuja nyingine, shida inatoka inakuja nyingine, kiasi kwamba anafika stage sasa anazoea shida. Shida ikimkuta anaona kwamba ni kawaida. Amini kwamba zitaisha. Unaponyanyua kinywa chako na kusema kwamba hizi shida nilizonazo hazitaisha, unafungulia maadui zako mlango wa kufanya kweli ubaki kwa mtu wa shida. Badala yake wewe sema kwamba hizi shida nilizonazo zitaisha. Jifunze kujitamkia mazuri. Unapojitamkia mazuri unapata mazuri, na unapojitamkia mabaya unapata mabaya. Namba 6, kuna vitu ni vya msingi ambavyo unavipambania, ni vya ndoto zako, umevipambania muda mrefu na haviendi poa, haviendi vile unavyotaka. Inafika stage ya kusema hivi, kwa nini nisiache? Kwa nini nisivitokemo? Hilo neno kwa nini nisivitokemo halitakiwi. Unapoonesha kukata tamaa ni unachelewesha maisha yako. Angalia Mungu anachokisema, anasema kwamba je, si mimi nilikuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Ni maneno ambayo yapo katika Joshua 1:9. Kukata tamaa ni upuuzi mkubwa sana. Utukufu ni wake aliyetuumba. Amini kwamba wewe unaiangalia hii video unaongea na aliyekuumba na sio mimi. Turuke namba 7, neno ambalo ni la saba ambalo hutakiwi kuongea kutamka katika kinywa chako. Watu waliozoea kusema kwamba sina kitu, sina kitu, sina kitu, yani kila kitu sina kitu, yani unakuwa mtu wa sina kitu. Hilo neno achana nalo katika mdomo wako, hata kama kweli huna. Usijizoeze kusema kwamba sina kitu. Kauli mbiu ni ile ile, unachojitamkia ndicho unachokipata. Ukijitamkia mazuri unapata mazuri, ukijitamkia mabaya unapata mabaya. Naam, twende namba 8. Ni kujihukumu mwenyewe kwa kusema kwamba sipaswi kusamehewa. Aidha unafanya dhambi, unaomba msamaha, imefika stage wewe mwenyewe umeshindwa kujisamehe, unasema kwamba kwa madhambi niliyoyafanya sistahili kusamehewa. Ni mbaya sana hii. Unavyojiona mtu ambaye hustahili kusamehewa, hiyo inakuweka mbali sana na muumba wako. Huwezi kutubu, ila unakuwa mtu wa kurudia dhambi kwa kuamini kwamba huwezi kusamehewa, wakati Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Unapotubu ukamwomba msamaha, yupo tayari kukusamehe. Mwenyezi Mungu kukusamehe haangalii wingi wa madhambi yako, bali anaangalia moyo. Je, unamaanisha? Ikiwa unamaanisha, anakusamehe. Na bila kupoteza muda, twende namba 9. Kitu cha 9 ambacho sio kizuri kukitamka katika mdomo wako. Tuchukulie mfano, unakuta watu wanaenda wote kanisani, wanasali, wote wanasali vizuri tu, lakini baadhi yao kuna wanaofanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Wanaanza kusema kwamba Mungu anapendelea, mbona wote tunaenda kusali, mbona wote hivi na hivi, hawa mbona wanafanikiwa, mbona mimi sifanikiwe? Anajikuta na anaona kwamba Mungu anapendelea. No, kitu kibaya sana. Amini kwamba ni wakati wake, na wewe wakati wako ukifika utafanikiwa. 10 na cha mwisho, kusema kwamba huwezi kufanya kazi ya Mungu. Hicho kitu kisiwe katika mdomo wako. Unajua kwa nini umezaliwa? Huenda ukawa umekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. So usijitamkie kwamba huwezi kufanya kazi ya Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza kialama hicho cha kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Huu ni mwanzo. Hii ni channel ambayo inaenda kukuletea vitu mbalimbali ambavyo vitakufanya ujue mambo mengi zaidi na zaidi. Asante.